Shughuli ya kuwasajili upya Wakenya kupata Huduma Namba imeendelea kwa siku ya pili huku zoezi hilo likikumbwa na hitilafu katika baadhi ya kaunti. Katika kaunti ya Kisumu, wanaotoa huduma hiyo walikosa kufika katika vituo vya usajili. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Stephen Letoo, utata umeibuka kuhusu endapo zoezi hilo ni lazima au kwa hiari kama ilivyoagizwa na mahakama.
Siku ya pili sasa tangu kuzinduliwa kwa zoezi hilo, Wakenya waliojitokeza katika sehemu mbalimbali nchini wakikosa huduma hiyo. Katika kaunti ya Kisumu vituo vilisalia kufungwa, huku wakazi hapa wakilazimika kurejea nyumbani.
Watu hatujawaona, hakuna mwenye ameonekana hapa eti wanafanya hiyo registration, hakuna.
Hata mimi pia nilikuwa nataka ni register, lakini sija register bado. Jana wamekuwa hapa wakalaunch hiyo nini hapa, lakini kaambia watu leo wataanza leo, lakini hawajakuja.
Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Pauline Dola, stakabadhi muhimu hazijafika kaunti hiyo, huku akitangaza kuwa usajili utaanza hapo kesho. Katika kaunti ya Machakos, wafanyikazi wa kaunti hiyo huenda wakakosa mishahara ya mwezi Mei iwapo hawatakuwa wamejiandikisha. Kupitia taarifa kutoka mkuu wa wafanyikazi kaunti hiyo Joseph Ochwada, wafanyikazi wa Machakos wana hadi tarehe 20 Aprili kujiandikisha, kisha huduma namba watakayopewa ifikishwe katika afisi ya mishahara. Hatua hii inadhihirika kuwa kinyume na uamuzi wa mahakama ambao ulitaka serikali kutotoa ilani ya kujisajili wala kufanya zoezi hilo kuwa lazima.
Ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must.
Hata hivyo, zoezi hilo limeripotiwa kuendelea vizuri katika kaunti ya Narok, huku kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya akitangaza kuwa tayari watu 24,000 wamesajiliwa.
Target ya Narok ya every day 24,000. 24,000 people per day. At the end of 45 days tutakuwa tumeregister watu 1 million I think and 40,000. Ile ndio estimated population ambayo tuko nayo sahi.
Baadhi ya stakabadhi zitakazofanikisha zoezi hili ni pamoja na kitambulisho, cheti cha kuzaliwa, kadi za NHIF na NSSF pamoja na leseni ya kuendesha gari kwa walio nayo. Aidha, usajili wa elektroniki utaanza kwa walio na miaka 6 na zaidi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.